Lakini ndicho kipindi ambacho ulikuwa unapata vibrant university. Ukisikia chuo kikuu unasikia mijadala iliyoiva. Ukiwa uraiani unasikia uhai. Yawezekana sina uhakika wa chai, lakini nina uhakika wa kuwa mtu. Nina uhakika kwamba nobody will come na kunipiga rungu kwenye kichwa kwa sababu labda nimewaza tofauti na alivyowaza. Alitumia katiba hii Mzee Mwinyi, hakuwa na katiba tofauti. Alikuja Mzee Mkapa, mzee ambaye wote tunaweza tukasema ni mzee wa rekodi katika kudhibiti mfumuko wa bei. Kwa wale watunzaji wa takwimu watakubaliana na mimi. Kuna mapungufu mengi yalitokea wakati wa utawala wake na tuliona changamoto, kwa sababu changamoto zile zilianza kupitia katiba hii. Za ubaya wa katiba tulianza kuziona hizo. Wakati mali za umma zinauzwa kwa nguvu na bei za kibabe babe, ilianza wakati wa Mzee Mkapa. Kwa hiyo tukubali kwamba changamoto ilijitokeza hapa, licha kwamba kipindi cha Mwinyi nacho tusisahau kuna mambo yalijitokeza machache ambayo hayakupendeza, hasa hasa kwa wanaharakati wengi waliokuwa wakidai demokrasia ya vyama vingi. Lakini to large extent tunachozungumzia ni ile kwa jambo kubwa kwamba mtu anapokuwepo tumsifu, tusisubiri watu wanakufa ndo tunaanza kutoa machozi na kutembelea makaburi yao mara kwa mara, kama ambavyo saizi tunaona watu wanaenda kuhiji kwenye makaburi ya watu kwa kasi, lakini wanaacha sheria nzuri na miongozo kwenye makabrasha ya makabati yao. Kwa hiyo jambo la kwanza tuelewe, katiba hii ndiyo msingi wa mamlaka tunayokabidhi kwa viongozi. Hatukabidhi viongozi mamlaka kwa sheria, ila kwa katiba ndio tunawaambia mtajitungia sheria yenye mipaka hii. Sasa wewe mtu tumekupa mamlaka kwa katiba hii, unakwendaje kujitungia sheria na kujiongezea mamlaka ambayo humu hatujakupa? Hiyo ndio falsafa inapokuja kwamba lazima turudi hapa, na ndio maana tunasema hii katiba haiwezi kuhimili minimum amendment anymore. Yani it is overwhelmed. Yani imezidiwa na viraka. Kuna viraka vya nailoni, vya katani, vya hariri, vya magamba, vya mamba, kila takataka imo humu ndani kwenye viraka. Ina viraka zaidi ya 14. Na mara zote leo nashangaa kuna watu wanasema kwamba hatuja, labda itachukua muda mrefu. Mimi nikuulize, hata bunge waulize, kuna mambo yamefanyika kwenye katiba hii, hata nikikuuliza ni lini alipita bungeni hutaniambia. Angalia mambo ya muungano hayajaongezeka huko au kupungua. Je, tuliwahi kuwapa? Hatukuwapa. But they've just done. Sasa kwa kutumia uzoefu ule ule, kwa nini hawataki kusikia kilio cha Watanzania? Kwa hiyo ndugu zangu, msingi wetu wa kwanza ni kwamba sheria nzuri ina presupposes uwepo wa katiba bora. Kwa sababu kwa nini tunataka katiba? Tunataka katiba ambayo itaainisha kwa ufasaha kwanza ni majukumu yepi ambayo tunawapa, kwa sababu saa hizi imefika, ukiisoma sheria huku utaiangalia sheria ya uchaguzi mpaka inasema jukumu la kuelimisha ni la tume. Yaani maana yake na kuweka wewe kuwa mlinzi wa nyumba yangu, alafu nataka wewe ufanye kazi ya kunielimisha namna ya kukaa na mke wangu chumbani. Ni tofauti. Yani hatuwezi, yani mamlaka ya kuelimisha ni mamlaka ya kiraia, kwa sababu siku zote unavyoelimisha ni advocacy. Lakini saa hizi ukienda utakuta kwenye sheria zetu sasa wanazoziita sheria mpya, hadi swala la kuelimisha linapewa tume. Tume hii ambayo tunaambiwa haina watu wa kutosha, tume hii ambayo ina hazima watumishi wa umma, sasa ina monopolize hata uwezo wa kutoa elimu. Utafiki tume hii isiyokuwa na watu wa kutosha kusimamia wilaya labda 136 au kusimamia mikoa 30 tu, inawezaje kwenda kufanya kazi kwenye vijiji 10,000 na vilivyoko kwenye nchi, kwenye vitongoji, maelfu ya vitongoji tunavyo katika nchi? Watatoa hiyo elimu kwa muda gani? Ndio maana tunasema swala la elimu lazima liwe ni swala huru, halihusiani na sheria. Uwezo ukaratibu advocacy, eti unaweka regulator wa advocacy. How can you regulate the public awareness? Huwezi. Yani maana yake ni kudhibiti. Yani ukishaona mtu ana regulate public awareness, haregulate, anadhibiti.
Kuhakikisha kwamba kila anaenda kule chini ni kile anachokitaka yeye. Sio mtu kumwambia mwananchi ajue thamani ya kura, ajue kufanya nini. Ni kile anachotaka mtawala. Ndio maana tunasema sheria unaporekebisha unaanza na katiba. Sasa huku kwenye sheria kuna mambo ambayo ni key component yamekuwa tatizo katika nchi hii, ambayo ndio tunatakiwa mambo yale yaanze kurekebishwa, na mambo yale ni ya kikatiba. Ni mambo ya kikatiba, sio mambo ya kisheria. Ndio maana tunasema tunahitaji jambo la kwanza ni sheria ya kuisha mchakato wa katiba. Na niwaambie Watanzania, tunaambiwa eti tunahitaji eti muda huu hautoshi. Mimi miaka miwili iliyopita niliwaambia Watanzania kwamba hizi task force wanazounda wanatudanganya ili kutengeneza mazingira ili mwisho wa siku waseme muda hautoshi. Sema wamekosea, kwa sababu kazi zote za katiba zilishafanyika. Kwa sababu kama taifa tulishakaa na kuainisha maeneo ya kufanyia kazi. Ikaundwa tume. Yaani hapa naambia achana na makabrasha ya mzee Kisanga, achana na makabrasha ya mzee Nyalali. Tulishaunda tume hapa ya mzee Warioba. Walishaainisha. Wameshazunguka kwa Watanzania wote nchi nzima. Wakapata maoni. Na hao wazee ninaozungumza, ile tume ya Warioba ni ya watu ambao nakisi ya uzalendo na uadilifu wao kwa taifa hili is unshakable. Mtu yoyote anayewadauti wale wazee waliokuwa kwenye ile tume na wale watu hata vijana, licha kwamba baadaye wengine walibadilika, walislip, waliteleza teleza kidogo, lakini kazi iliyofanywa na ile tume ni moja ya kazi ya kizalendo na kazi tukufu kwa taifa hili. Ile tume ilizingatia taarifa zilizokuwepo awali za wenzao waliofanya kazi, ikazingatia maoni, ikaandaa na rasimu. Kwa hiyo swala la ni maeneo gani sio hoja kwenye nchi yetu. Swala ya maoni ya Watanzania sio hoja kwenye nchi yetu, tayari yapo, walishatoa. Na ambao hawajatoa yale maoni mpaka sasa hawana umri wa kutoa maoni bado, kwa sababu nchi yetu ili washiriki lazima wawe na miaka 18 washiriki kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo wakati ile inatoka, kwa hiyo wote tuliopo hai sasa tayari maoni yetu yapo codified. Yale maoni yakatungiwa sheria, yakaandikwa, yakafika mpaka bungeni. Mgogoro ukaibukia bungeni. Kwa hiyo kwama ni kukwamua gari, unakwamua pale lilipokwamia, hauendi kuanza kulivuta kule ambako liliingilia. Maana gari umelikuta limekwama hapa, kwa nini ukatafute kule kwa nini liliingilia? Sisi tunachohitaji ni kukwamua gari. Kwa hiyo kinachotakiwa ni utungaji wa sheria kukwamua kuanzia pale Mzee Warioba alipopigwa sarakasi, watu wakaanza kumnyang'anya yale madaraka pale bungeni, kwa sababu kuna sarakasi zilipigwa, lile bunge la katiba pale likaanza kujibadilisha nalo kuanza kukusanya maoni, likawasukuma kiufundi wale tume wakashika pale, wakatoka na katiba pendekezo. Kwa hiyo pale kuna katiba ya Warioba na nyingine pendekezo iliyotoka pale. Pale ndipo penye mkwamo. Na ile kazi, ndugu zangu wa Tanzania, ukiwapa watu serious wenye uchungu na nchi hii, inahitaji miezi mitatu tu kuharmonize ni maeneo gani yenye shida, kwa sababu maoni yalishakwisha. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanawaambia Watanzania muda hautoshi. Hakuna katiba kubwa duniani kama ya India. Wangapi wameiona katiba ya India? Kurasa zaidi ya 600 na iliandikwa kwa miaka miwili tu na miezi 11. Sasa sisi kila kitu kimeisha andikwa. Kila kitu kimeisha andikwa. Mpaka draft mbili zinazobishaniwa tayari zipo, ambazo tunasema to much extent, not to large but much extent, imechukua ujumuishi wa mawazo mbalimbali ya Watanzania. Pale ndipo tunaposhauri, pale ndipo panapotakiwa kukwamuliwa, sio huku tunako kuja. Na kukwamua pale sio jambo gumu, kwa sababu kwanza majority ya wale watu wapo na wengine wapo wameongezeka, ambao wanaweza wakachukuliwa Itengenezwe utaratibu, sheria iuishwe, ile kazi ifanyike. Moja ya jambo linalotakiwa kufanya, na hayo mamlaka rais anayo kwa kuisoma hii katiba yetu, wanaweza wakaudifaa uchaguzi wa serikali za mitaa ili uchaguzi wote ufanyike pamoja mwakani. Hilo linawezekana, ndio ushauri wetu kwamba hakuna haja ya kukimbizana. Kuna watu wanafikiri eti uchaguzi wa mwakani nao uahirishwe. Hapana, huu wa serikali za mitaa usogezwe mbele ili ushiriki ule. Hii miezi mitatu minne tufanye kazi ya kuharmonize yale mabishano kwenye zile katiba ili tukae pamoja kama taifa tukiwa na katiba yetu imesimama, ndipo tuone sasa minimum things tunazozipeleka kwenye action. Yaani tayari una katiba ambayo ime encompass all worries za wananchi, ndipo sasa kisheria sasa unarudi chini unasema what should be the minimum things ambazo tuanze kuzifanya kuitekeleza hii katiba wakati wa uchaguzi ujao wa mwaka 2010, 2025. Kwa sababu gani nasema hivi? Bila kuwa na hilo, kwa marekebisho haya yaliyofanyika, kimsingi yanakwenda kutuhatarisha zaidi kama taifa. Ni kweli yawezekana kuna mtu anaweza kafikiri nilifaidi kwa kuiba kura mwaka 2020. Lakini kumbuka aliyeibiwa mwaka 2020 yawezekana naye kajifunza kwamba sasa kumbe anayeniibia ni fulani, nitamalizana naye kwenye chumba cha uchaguzi, tutakuwa na au chumba cha kupigia kura, tutakuwa na nchi hapo. Kwa sababu yawezekana unajiandaa kwamba mimi nabaki hivi hivi kwa sababu 2020 nilifanikiwa kuiba. Mimi kwenye jimbo langu hawakufanikiwa kuiba, ila walininyang'anya.